Haya, mtazamaji, asante bana. Na rafiki yangu hapa Wisteria ambaye ni mwanafunzi katika shule hiyo hiyo ambayo nimekuwa na wanafunzi wake. Namzungumzia mwanafunzi kutoka shule ya upili ya Bungoma ambaye niko naye hapa kujadili mawili matatu. Hivi mada ambayo tulikuwa tumeiratibia ilikuwa mada tofauti, lakini tumeibadilisha tu, tukaona kwamba labda tuzungumzie swala ambalo nimeligusia na wanafunzi waliokuwa hapa, Gishamba pamoja na mwenzake Mwita, wanafunzi wazuri kweli. Na mwalimu sasa kutoka shule ya Bungoma ambaye vile vile tutakuwa tunazungumza naye kidogo. Wisteria, hali vipi bwana?
Hali njema, nipo salama kama kawaida.
Naona ujasiri umeongezeka bwana.
Ujasiri lazima.
Aha.
Ujasiri lazima. Lazima ujitambue na ujiamini.
Aha.
Naam.
Mara mwisho nikiwa hapo ulikuwa na ujasiri ndio, lakini si kiasi cha leo.
Siku zote yafaa utie bidii zaidi na lazima ujitume.
Aha, aha. Aha.
Naam.
Tukumbushe majina kamili, shule gani, kidato cha ngapi, kwa faida ya yule ambaye tazama kwa mara ya kwanza.
Kwa majina ni Wisteria Care, mwanafunzi wa kidato cha 4 kwenye shule ya upili ya Bungoma. Ukipenda uniite Sauti ya Mkenya.
Aha, aha.
Mwanahabari.
Aha. Mwanahabari husema eh? Mwanahabari wa kesho majaliwa. Shuleni kwema?
Shuleni kwema, hamna tatizo. Naam.
Ah, maendelea vema eh?
Tuendelea vyema japokuwa kuna baadhi ya wanafunzi wapo nyumbani kutokana na suala la karo. Na kuna wale waliosalia shuleni, ila mambo yapo salama, tunajikaza.
Karo kweli, lakini hayo si yako bwana, wacha niliachie hapo. Kaka Wabwire Edwin, mwalimu katika shule ya Bungoma. Hivi
Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji popote ulipo, hali yangu shwari. Siku zote Mwenyezi Mungu kanineemesha nikawa buheri wa siha na nikaneemeka kama ngange za mvule, na siku zote ninashiriki katika mojawapo ya ibada ya kukiangata, kukieleka na kukipakata Kiswahili, lugha iliyotamba na kutaratamba katika janibu za Afrika Mashariki na Kati, kusini mwa jangwa la Sahara hadi kaskazini mwa mto Limpopo.
Hapo basi.
Naam.
Wanikumbusha umetaja ibada nikakumbuka tukizungumza nayo mapema asubuhi na mbio kutoka ibadani.
Siku hizi bana, masuala ya kumtafuta mterehemezi ni masuala ambayo ni ya lazima.
Siku hizi mlokole eh?
Mlokole bana, Mwenyezi Mungu alikonitoa
Naam.
mbali sana baba.
Aha.
Naam.
Labda utavishwa waskofu karibuni ama ushemasi.
Mimi muumini tu, muumini tu. Nasubiri taji bwana. Taji ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu mterehemezi, Masihi Yesu Kristo, karima mkarimu, mwenye kutukirimu kwa karama kemkem.
Ile siku itakapotimia. Mwalimu Wabwire ni rafiki yetu mkubwa kweli kweli.
Naam.
Mmoja wa walimu ambao tumeanza nao safari hii ya kipindi hiki cha Dawati la Lugha zaidi ya miaka mingapi? Miaka 6 hivi iliyopita. Miaka 4 5 hivi kama sijakosea.
Minne hivi mitano, naam.
Na 4 5.
Naam.
Mwalimu Wabwire Edwin, mwalimu Kaka Fred kutoka Ndeko Academy, rafiki yetu vile vile mkubwa, mwalimu Joseph Otieno, mwalimu Johnson Onyango. Otieno na Onyango walikuja baadaye. Nakumbuka
Natumai Otieno alitangulia kisha Onyango akaja.
Onyango akaja baadaye.
Na rafiki yetu mwingine ambaye kaka vipi?
Malata yule wa
Kaka. Nina ndugu yake, sijui ni kakake ama sijui nani wake, sijui ni mpwa wake, yuko kule shuleni anasoma kule.
Oh, hapa Bungoma.
Hapa kule. Mazungumzo ni yale yale tu.
Aha. Mwalimu Malata, mwalimu Simbauni, mwalimu Augustine Kulecho kutoka Luanda, kuna mwalimu Ustadh Ondeng.
Naam.
Sio kama ulitangamana naye kutoka kule Namboboto, kule Busia.
Na Msarifu bin Bashash.
Profesa Msarifu bin Bashashi.
Naam.
Huku Kimilili mwalimu Bernard Wangwa.
Mwalimu wangu yule.
Umkutana naye?
Mwalimu wangu natumai tulikutana mara moja tu katika kituo hiki.
Aha. Na mwalimu Hukumu vile vile pale na Machanja Biopondo.
Aha, na yule mwalimu kutoka Teremi alikuwa anaitwaje yule mwalimu?
Teremi mwalimu Ken?
Natumai ni mwalimu Ken.
Mwalimu Ken, bila shaka.
Naam. Naam.
Mwalimu Joash, nisimsahau mwalimu Joash kutoka St.
Aha.
Mary Socio kama sijakosea, pamoja na walimu wengi wengine kama wale mwalimu Bi Anna Butola ya Bungoma bila shaka.
Na Bi Anna Butola, Madam Bi Anna Butola toka shule ya upili ya Bungoma vile vile. Naam.
Bungoma pia tumekuwa na walimu wengi kweli. Kulikuwa na
Na umemsahau mmoja alikuwa anaitwa bwana yule mwalimu ambaye mlikuwa mnamuita Anelka, alikuwa anaitwa nani? Yule mwalimu wa kipara yule rafiki yangu anaitwaje?
Bwana Wekesa.
Wekesa.
Hapana. Alikuwa anaitwa Hedwig.
Oh, Mwalimu Hedwig.
Mwalimu Hedwig.
Naam. Rafiki yako mkubwa sana. Nashangaa sana wewe ndio unaulizia siku hizi jina lake.
Yule bana. Yule siku hizi anajiita tapeli mstaarabu. Sijui kwa nini lakabu hiyo kaitoa wapi.
Haya, tuachane na hayo. Mabingwa, tunapozungumza sasa, najua labda Wisteria hujazoea kuitwa bingwa, kwa hivyo shangaa mbona leo nakuita bingwa. Lakini tunapozungumzia shule zetu mbalimbali kwamba kwa muda wa miezi miwili sasa takriban shule 30 na kumeripotiwa mioto katika mijengo hapa na pale. Katika shule mojawapo ya maeneo haya, shule ya Sigalame, kumeripotiwa mioto mara 4 au 5, kwamba kwatokea wanafunzi kwenda nyumbani warejea, wateketeza tena kwingine, wakwenda nyumbani warejea, mara 4 au 5 katika shule hiyo. Na sasa tunazungumzia wanafunzi ambao wapo kotini, wana kesi kuhusiana na utovu huu wa nidhamu. Labda nianze nawe Mwalimu Wabwile, waweza ukasema utepetevu kwa wapi katika masuala haya ya nidhamu kule shuleni?
Naam. Natumai swala la nidhamu ni swala la kisaikolojia, kwa sababu hawa wanafunzi wanatumia saikolojia ya kundi, kwamba wanapopata habari kwamba kumewaka huku, nao pia wanataka kuwadhihirishia wenzao pia nao wapo. Kwa hivyo la msingi si eti kwamba labda kuna kitu ambacho kinawasukuma sana kwa baadhi ya hizi shule, ila tu labda wanataka kudhihirisha, kwa sababu si mara ya kwanza kosa nidhamu kama huku kutokea, kwamba shule fulani inapofanya uhalifu, unapata pia hawa wanafunzi wengine pia nao wanajiita kule kwao wanajiita chocha. Sasa wanajaribu pia kujibu mapigo eti. Sasa kwa nafasi fulani unaona ni saikolojia ya kundi miongoni mwa wanafunzi ambayo labda inawafanya hivyo. Pili, labda ni huenda ikawa ni ratiba za shule. Ratiba za shule ikiwa zimeshikana sana ama labda hazijapangiliwa kwa namna inayofaa, labda baadhi ya wanafunzi huenda wakahisi kwamba zile ratiba zinawafinyilia sana. Sasa wakati mwingine ndivyo mambo kama hayo huwepo, lakini kijumla hatuwezi tukasema kwamba suluhisho sasa ni kuweza kufanya uhalifu kama huu. Ni kuzungumza tu na uongozi wa shule, halmashauri, ili waweze kuwajibika inavyofaa. Lakini swala jingine ambalo labda siku hizi si sana vile, unapata kwamba labda swala la maamkuli, masuala tu ya kila siku ya maamkuli, labda maji shuleni, masuala kama hayo. Lakini iwapo masuala kama haya yameshughulikiwa, sioni kwa nini mwanafunzi aone kwamba shule ni sehemu ambayo inafaa kuwa nyumbani, ambayo ni mbali na shule. Kwa sababu ukizingatia vizuri utagundua kwamba hata hawa wazazi, hawa wanafunzi wengi kutoka katika familia ambazo hazijiwezi.
Naam.
Wa aidha unaweza kugundua kwamba hata labda katika baadhi ya hizi familia hata labda kupata chakula cha mcha asubuhi ama chajio huwa ni tatizo. Lakini wakija shuleni unapata kwamba wengine wanapata afueni kwa namna fulani. Sasa hatuwezi tukasema ya kwamba shule inafaa ikuwe ni sehemu ambayo ni ya starehe ama sehemu ambayo ni ya burudani ama sehemu ambayo ni ya mapumziko hivi ama sehemu ambayo ni ya anasa hivi. Tunasema kwamba kuna msemo ambao tulikuwa tunaambiwa kwamba na mwalimu wetu mkuu zama zile tu kwamba shule ni kama karakana inayowabadilisha wavulana kuwa akina baba wa kutegemewa ama wasichana kuwa akina mama wa kutegemewa. Kwa hivyo naomba tu kwamba ile sehemu tu ya subra miongoni mwa wanafunzi kujielewa ni swala ambalo ni la kutiliwa pondo sana. Naam.
Najua nitarejea kwako nikuulize. Enzi zetu, najua mimi nawe tumesoma labda wakati mmoja ama wakati ambao unakaribiana.
Aha.
Hivi visa vikuwepo kiasi hiki, ni kipi ambacho sasa kimebadilika ukilinganisha na enzi zetu? Lakini kabla nije kwako, mwanafunzi Kea, sasa hivi unaweza ukasema kwamba kuna fursa na mianya ya kuwasilisha malalamishi iwapo kuna lolote ambalo linawasibu wanafunzi pale shuleni, ama unahisi kwamba fursa hizo hazipo, zimebanwa na zimefungwa kiasi kwamba ndo maana basi baadhi ya wanafunzi wanaishia kuweza kuchukua hatua kama hizi?
Naam.
Are there avenues za kuweza ku air your grievances katika lugha ya Kiingereza?
Naam, asante sana. Mwanzo ni kweli kuna njia mbadala za kuzungumza na kuwasilisha mambo yanayo waathiri wanafunzi.
Na njia hizi ni kama vile kupitia viranja. Viranja wapo shuleni na viranja wapo shuleni kuhakikisha kuwa wanawasiliana na wanafunzi wengine ili kueleza usimamizi wa shule au walimu mambo yanayowaathiri wanafunzi na hata kueleza kuhusiana na hatua mbalimbali. Swala la wanafunzi na nidhamu ni swala ambalo kwa muda sasa limekuwa ni tatizo, na wanafunzi wengi wamekiuka njia mbadala za kuwasilisha au za kuzungumza ili kueleza yale yanayowaathiri, na imepelekea kwamba wanafunzi wengi wanachukua hatua ambazo hazistahili. Alivyosema mwalimu, alisema kwamba wanafunzi wengi wataka kujionyesha kama wengine, kwa kimombo tunaita peer pressure. Wanaposikia kwamba wanafunzi fulani mahali fulani kwa shule fulani wametekeleza swala fulani, wataki kuonekana kama wao wapo chini au wamebaki nyuma.
Wamebaki nyuma.
Wataka kudhihirisha kwa shule zingine kwamba pia wana nguvu na wana uwezo wa kufanya kitu fulani. Hilo limepelekea sana hasara mingi kwa shule mingi. Nadhani ni swala ambalo italazimu wazazi, walimu na washikadau wote kuingilia kati. Waone ni lipi watakalolifanya ili kuhakikisha kuwa swala hili linapunguzwa na hata kumalizwa kabisa.
Aha. Mwalimu wa Bwide, nilikuuliza swali kabla nije kwa bingwa hapa.
Naam.
Enzi zetu si kwamba shuleni tulikuwa tuna lamba siagi ama kula starehe, si kwamba maisha yalikuwa nywe jinsi ambavyo wanafunzi wa sasa wanataka iwe ama wanavyotamani iwe. Hivi mbona kukuwa na hali hiyo ya sijui migomo, sijui miotoshuleni ilikuwepo ndio, lakini ilikuwa nadra, si kama sasa inaonekana ndio mtindo wa mambo.
Natumai ya kwamba enzi zetu swala la tehama ama teknolojia, habari na mawasiliano halipo limekita mizizi kama ilivyo nyakati hizi. Kwamba enzi zetu nyakati zile tulikuwa mashuleni na hata gharama tu ya kuweza kumudu ama kuwa na simu shuleni ilikuwa mwanzo ni ghali mno, na vile vile simu zilipigwa marufuku. Na katika hiyo hali sisi vile vile kimaadili hatungeweza kuwahi kuwa na simu kiolela olela hivi. Lakini leo hii teknolojia, habari na mawasiliano imeweza kusababisha kuwepo kwa simu za kisasa na simu za kisasa leo, ama simu janja kwa maana ya smartphone, ambazo wanafunzi hawa kijanja janja vile vile wanazipenyeza mashuleni. Sasa wanawasiliana wao kwa wao, wana mitandao ya WhatsApp, mitandao ya kijamii, wanazungumza na wamekuwa wajanja kiasi kwamba hata walimu wafanye msako wa aina gani, unaweza ukapata wachache ndio, lakini kuna tofauti kati ya wale ambao wamepatikana na wale ambao wana hizo simu. Sasa hii mitandao ambayo ipo kwa sasa, enzi zetu nyakati zile zama za uzee wetu haikuwa imezagaa kote kote. Na vile vile tukiongeza kwamba kuna mkengeuko ambao unatokana na kizazi kimoja hadi kingine. Natumai kizazi cha zama kidogo kilikuwa ni kizazi ambacho kilikuwa na stahamala, kingeweza kustahimili hali fulani ambazo ni ngumu, ikizingatiwa na kizazi cha sasa hivi ambacho kidogo kimekengeuka, hakina subra. Kizazi ambacho kinataka kitu, kinapotaka kitu kama si sasa, wenyewe wanasema ni sasa hivi. Sasa wenyewe wanasema katika lugha ya kule kwetu wanasema wana pressure hawa, yaani kana kwamba wana mbio za kupindukia, kwamba itakuwaje tu siku moja kwamba umetoka nyumbani na kwamba umetoka tu nyumbani majuzi, umekaa juma moja labda ndio unarudi shuleni, na huu mtaala wa sasa ambao kidogo umefungamanishwa kwa sababu ya tandavu ya corona. Juzi tu umetoka nyumbani, lakini sasa unataka tena kurudi huko. Sasa unashangaa kwani huko kuna nini? Sasa kuna masuala mengine tu ambayo kidogo yanahitaji ukomavu wa aina yake. Sasa natumai uwajibikaji haswa wa wadau ambao ni wazazi, ya haya majifya matatu ambao ni wazazi, walimu pia na serikali, waweze kuweka vitanga vyao pamoja ili kuweza angalau kupata suluhu katika tatizo hili. Na vile vile kabla sija kwenda sana, natumai labda huenda ulikuwa unataka kuuliza hili swali, lakini naomba nilikimbilie kidogo kwamba kuna huu mchakato ama mdahalo ambao umeenea kote kote kwamba shule za bweni zipigwe marufuku.
Natumai vile vile, natumai iwapo serikali itawazia jambo kama hili itakuwa ni jambo ambalo ni la manufaa, kwamba itakuwaje siku moja kwamba baba amekosana na mwanawe ama mwana amekosana na mamake, labda amekosa kumpikia chakula ama labda amekosa kumpa mahitaji ya kimsingi, akaamka siku moja na akachoma gala ama akachoma nyumba yao. Iwa ni vigumu sana, lakini wanapokuwa shuleni, labda tatizo dogo linapotokea, ndio hawa wamekusanyika makundi wanachoma. Sasa swala likawa la mchakato ni je, haya mashule ambayo ni ya bweni yapigwe marufuku ama yazidi kuwepo? Kwa hivyo hili ni swala ambalo bado linatokota, halijaiva, lakini iwapo serikali ingewazia zaidi ingekuwa afueni.
Labda kwa kunong'oneza, kwa sababu najua wewe vile vile mwalimu unatetea kazi yako ambayo unaifanya. Kwa hivyo kwa sauti ya chini, usimamizi wa shule labda unafeli kwa kiasi fulani.
Aha.
Nauliza swali hili kwa sababu mimi nakumbuka wakati nilikuwa mwanafunzi katika shule ya upili, tulikuwa na zile tulikuwa naita principals parade. Fursa tu za kuweza kuzungumza na mwalimu mkuu, wakati ule akiwa Oliver Minishi bila shaka, na wajua yule mwigizaji. Kwa hivyo anatumia lugha yenye mnato, ajua jinsi anavyozungumza na wale watoto wa kiume. Watoto wa kiume wanafunguka kweli, watoto wasema changamoto wanazohisi kwamba wanapitia. Kisha baada ya hapo utaona hili au lile likirushwa kwa faida ya wale watoto. Mara wasikia sijui mkate, sijui juma moja la ziada ama siku mbili zaidi za ziada na kadhalika. Kama huo ni mlungula mimi sijui, lakini wahisi labda usimamizi wa shule, labda si shule hasa vile hatutaji shule yote, lakini kijumla labda umeshindwa vile vile jinsi ya kuweza kutatua haya mambo.
Natumai iwapo kuna kushindwa kwa usimamizi wa shule, kule kushindwa kutatokana tu na kuwa kwamba hawajajanjaruka zaidi ya vijana wa kisasa leo ambao ni wajanja zaidi. Kwa hivyo tunahitaji wenyewe wanasema kwamba kufungua jicho la tatu, kwamba ndio hawa vijana ni wajanja, lakini je, kuna mbinu janja zaidi ambazo zinaweza kutumika ili kuweza kuwawahi, iwapo labda ni kuwashughulikia masuala yao ya kisaikolojia ama kuwa na mnato tu wa kuwawahi na kuwatia kibindoni. Lakini ukiangalia katika shule nyingi ni kwamba kuna nafasi nyingi za kuwasilisha malalamishi. Kuna hivi vijisanduku ambavyo tunaandika vijibarua vya ujumbe mfupi mfupi tunatia kule, kisha vinapitiwa, vinasomwa na kisha baadhi ya masuala yanajaribu kutatuliwa.
Hivyo visanduku hufunguliwa, husomwa, vile vijikaratasi husomwa.
Hivyo visanduku husomwa haswa na idara ya ushauri nasaha, ndio imetwekwa majukumu kama hayo mara nyingi.
Aha. Mwanafunzi
Na vile vile kabla sijamaliza, unapata kwamba vile kuna baadhi ya mashule yana vipindi vya walimu wakuu. Kwa mfano katika shule yetu ya Bungoma kuna principal's lesson. Urongo ama ukweli?
Ipo kweli.
Sasa hiyo ni mojawapo ya nafasi ambazo wao hupewa huweza kujieleza kwa namna zote. Iwapo kuna mwalimu ambao utendakazi wake kidogo ni wa kutiliwa shaka, unasema pale. Iwapo kuna hali fulani ambayo si shwari, labda ukosefu wa mahitaji ya kimsingi, inasema pale. Lakini tu mimi natumai ya kwamba kizazi cha sasa ama kizazi cha sasa leo kimekuwa na utundu mwingi sana kupita kiasi.
aha.
Na utundu huu wakati mwingine tunaweza tukasema kwa nafasi fulani unaweza kawa ni utoto ama ni ujanja kupita kiasi. Kwa hivyo sisi kama walimu inahitaji tutumie mbinu za kisasa kuweza kuwawahi. Tusiweze kutumia tu zile mbinu za zama ambazo walitumia wazee wetu ili kuweza kuwawahi. Labda tujanjaruke zaidi.
Haya, mwalimu Kaka Wabwile, nitarejea kwako kuhusiana na swala la viboko.
Naam.
Ni mjadala vile vile mpevu ambao unazungumziwa. Mtazamaji, ni kipindi cha Dawati la Lugha. Leo basi tuangazie yanayohusu lugha vile moja kwa moja, lakini tunazungumzia masuala ya jumla. Swala kuu leo nidhamu shuleni, ndio swala ambalo tunalizungumzia. Mwalimu Kaka Wabwile ni mwalimu katika shule ya upili ya Bungoma. Nina mwanafunzi wake hapa anaitwa Kea Wisteria ambaye niko naye hapa. Kea, tueleze kidogo, tupe picha kidogo ya kule shuleni. Hivi mna shinikizo? Kwa sababu baadhi ya watu wanahisi kwamba labda kuna shinikizo kutokana na COVID-19, mkawa kule nyumbani mkaingia pale shuleni, mnahisi kwamba kuna shinikizo ya masomo, labda hamna nafasi ya kupumua kidogo. Masuala ya michezo vile vile yamekuwa yamepigwa marufuku, kwa hivyo hamna michezo, hamna tamasha za muziki, hamna michezo ya kuigiza. Hivi nyie kama wanafunzi kwa upande wenu, unajua tunaweza kuwa ndio tawalamua wanafunzi, lakini mnapitia wakati mgumu kweli. Labda zungumzia upande wenu.
Naam, upande wa wanafunzi, na mimi ni mwanafunzi nitazungumza kweli. Wanafunzi kweli kumekuwa na shinikizo kwa upande wa masomo, kwa sababu unatizama wanafunzi tu, wakati ambapo janga hili la corona lilipotupiga, wanafunzi tulikaa nyumbani kwa muda mrefu, karibia mwaka mzima.
Naam.
Tuliporudi shuleni kalenda ikabadilishwa, tunapata kwamba wanafunzi wengi wamekuwa na muda mchache nyumbani, shuleni nyumbani. Wanakuwa na muda mchache kufanya masomo yao shuleni, kisha kwa muda mfupi wanaelekea nyumbani. Ila unapotizama muhula huu ni muhula ambao ulikuwa umeratibiwa kuwa na majuma 11. Na unapata kwamba wanafunzi wengi wamepata ugumu zaidi. Kwa sababu gani? Wanafunzi hao wamekaa nyumbani sana, wamezoea nyumbani, na wanapopata shinikizo shuleni, wanapata kwamba wanakuwa na ari ya kurudi nyumbani. Nadhani ndio tatizo kuu zaidi kwa sasa kwa sababu ya swala hii, hasa muhula huu ambapo imeratibiwa kuwa ni majuma 11. Lakini tunashukuru wizara kwa sababu imekuja hivi majuzi na kutangaza kuwa kutakuwepo na mapumziko mafupi, nadhani ni mwezi huu. Alafu swala la michezo, michezo ya kuigiza ya viwanjani na kadhalika, michezo haijakuwepo, na unapata kwamba wanafunzi wengi hawajakuwa na ule uzoefu, hawajapata fursa ya kuonana na wengine au labda kutoka nje ya shule. Napata kwamba swala hili pia linasababisha mambo kama haya, kuchoma shule na hata kuona wanafunzi kwamba wanataka kwenda nyumbani. Lakini swala hilo pia limetatuliwa kwa sasa. Tumepata kuona kwamba michezo imerejea, na kwa muda mfupi tutaweza kuona michezo hii ikifanyika, wanafunzi kuzuru shule kadha wa kadha, shughuli zingine za masomo, wanafunzi kuungana na kusoma, mambo kama yale yatafanyika, na nadhani ni swala ambalo litasaidia kwa sasa kupunguza joto.
Na tunatumai bwana nani Wisteria, umesahau ya kwamba pia shule imeweza kuwatunuku nafasi moja inaitwa SDA, ambayo sio Seventh Day Adventist bali inaitwa Self Directed Activities, kwamba hawa wamepewa muda tu wa kufanya chochote wanachotaka, bora si kuhalifu.
Kupunguza joto tena.
Wanaosha nguo waoshe, wanaooga waoge, wanaofanya kila kitu, yaani ili wenyewe wajiamulie kile ambacho wanafanya. Ukweli urongo?
Ukweli, na unapotazama swala hili limesaidia sana hasa shule ya Bungoma. Shule ya Bungoma unapoangalia historia yetu haijakuwa historia nzuri, na nadhani ni wakati huu kuna mabadiliko na mabadiliko ni mazuri. Kupitia uongozi wa shule tuna swala la SDA alivyosema. Huu ni wakati ambao unafanya mambo ambayo mwenyewe unajielekeza. Unaweza fanya mambo ya usafi, ufue, usafishe bweni, darasa, ulale, au labda ukae mahali na wenzako,
Ulale.
Mpige gumzo.
muhadithiane, mpige gumzo.
Aha.
Pia kumekuwepo na mkutano na mwalimu mkuu kila siku ya Jumamosi, na unapata kama kwenye mkutano huu wanafunzi wanaweza kusema au kutoa yale ambayo yanawaathiri pale shuleni na kuzungumza na mwalimu. Unapata kama kwenye mkutano ule hakuna mwalimu yeyote ule mwingine, ni wanafunzi na mwalimu mkuu.
Tuzungumzie masuala kadhaa. Mwalimu, nina maswali yako mengi kuliko labda mwanafunzi.
Naam.
Kabla tuje kwa kiboko, kuna wale wanalaumu malezi, wanasema kwamba watoto wa kizazi hiki ni watoto hawajajifunza na hawajui neno hapana, kwamba kule nyumbani mtoto anakataa kula chajio, anasema kwamba hataki kile kimepikwa, kidogo kidogo mzazi ampigia mtu wa bodaboda, mletee chips.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Chips zaletwa, mtoto anakula chips.
Mm.
Kidogo kidogo sikia siku moja mtoto anakataa, anataka chocolate. Chocolate yatafutwa mbio kweli, yaletwa.
Mm. Mhm. Mm.
Hivi kizazi cha sasa yaonekana ni kizazi ambacho hakijui ulivyosema wakati fulani kwamba ni sasa na ni sasa hivi, hakijui kuambiwa la hasha, haiwezekani.
Mhm. Na ni kizazi hatari. Licha ya kuwa kizazi cha hatari, vile vile wazazi wametepetea katika ulezi wao. Siku zetu wazazi walikuwa na usemi fulani, walikuwa na kauli zisizopingika. Leo hii mzee akisema ya kwamba leo hakuna kwenda michezo, leo tunakwenda shambani saa 10 jioni, ilikuwa ni kwamba lazima muende shambani.
Aha.
Mfano, nikitolea mfano wa kwetu, babangu alitulea kama mwalimu na vile vile mkulima. Samahani, mama alikuwa mwalimu na vile vile mkulima wa miwa, ya kwamba tunapokuwa tunafunga shule tukija nyumbani, sasa sisi tunakuwa ni wakulima, si wanafunzi. Kuna masaa ya ukulima na masaa ya wanafunzi. Lakini leo hii utawapata kwenye labda soko hivi, labda kwenye vikao vya michezo ya kiteknolojia hivi, wanasema wenyewe, wanasema PS, sijui PlayStation hizo, unawapata kule wanafanya michezo kule, labda wengine unapata labda wanatembea barabarani, ndugu na dada, Wanajaribu kurushiana masuala ya kimapenzi mapenzi hivi, na ujio vile vile nilivyotaja hapo awali wa tehama kwamba simu janja za siku hizi kwa maana ya smartphone wanawasiliana zaidi.
Naam.
Kwa hivyo kuna muda mwingi sana wa kupoteza, wanataka kutumia, hawataki kutumia nguvu. Sasa nilipokuwa tulikuwa tunasema kwamba kweli licha ya kwamba kizazi cha sasa wahenga walisema kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Natumai kuna utepetevu fulani miongoni mwa wazazi ambao umechochea watoto kama hawa kuwa na utundu kupita kiasi.
Aha.
Naam.
Mwanafunzi Kea, nyinyi mnahitaji viboko nyinyi tu. Huoni kwamba viboko labda mtasaidia?
Kusema kweli viboko sidhani kama vitasaidia vile, kwa sababu
Sema kila mwamba ngozi, kila mwamba ngoma, kila mwamba ngoma lazima umtie kwake bwana.
unapata kwa lazima, lakini unaposema swala la viboko ni muda mrefu sasa viboko havijakuwepo. Na ukisema kwamba wakati huu unaleta viboko, nadhani wanafunzi watataka kupinga, waashiria kwamba hawataki viboko na kwamba waonyeshe kwamba pia wana haki. Na nadhani swala hilo linaweza leta tatizo, na swala ambalo linaweza tatua swala hili ni uwajibikaji. Pamoja uwajibikaji wa wazazi, walimu na wanafunzi wenyewe. Unapata kwamba wanafunzi hawa wakiwa kwenye shule za msingi hawafanyi mambo wanayofanya kwenye shule ya upili. Wanapojiunga na shule ya upili, kuna wanafunzi ambao wamelainika kitabia, kuna wanafunzi ambao wana nidhamu ya hali ya juu. Ila kuna wanafunzi ambao wanapojiunga na shule ya upili wanakuja na zile tabia mbovu kutoka pengine kule nyumbani ama kule shule ya msingi. Napata kwamba pale shuleni wanafunzi wanaposhirikiana, wanapokutana ni watu kutoka sehemu mbalimbali. Unapata kwamba wanafunzana ama wanafundishana hizi tabia mbovu na kupelekea masuala kama hayo. Kwa hivyo ni upande wa wazazi. Wazazi wote waweze kuwajibika. Isikuwe kwamba ni baadhi ya wazazi tu wanawajibika kwa wanao na ilhali wengine wapo tu wamelaza damu.
Asante bwana, naona kuna mabingwa wanitazama. Naitwa Felix Okubasu. Sasa Felix Okubasu leo ndo mwenyekiti, amekusanya kikundi chake cha wasengenyaji.
Vipi tena?
Ananiambia yuko katika West FM ICT Center, sema nitazama kipindi.
Kwenye gorofa?
Kuna hoja moja amesema kunihusu, sitaki kuitaja bwana, sitaitaja kabisa.
Aha.
Itaje?
Ameniambia yeye na wenzake wanatusengenya eti.
Kwa uzuri lakini natumai.
Kwa uzuri bila shaka.
Naam.
Asante bwana mwanahabari mwenza yule Felix Okubasu, mwenzetu hapa na jina pale Saitoti.
Oh, Saitoti namfahamu sana.
Wamjua? Wamfahamu Saitoti eh?
Kabisa.
Kijana mmoja, tusiyataje hayo kwa sasa.
Machachari.
Asante. Kuna mwalimu Andale anasema shida iko nyumbani. Naomba nieleze bayana kwamba hizi jumbe ama ujumbe huu ambao unaupata katika kundi la dawati la lugha sikuazimia kuusoma hewani, lakini unahusiana na mada ya leo, kwa hivyo naweza nikasoma baadhi. Mwalimu Andale anasema shida iko nyumbani, baadhi ya wazazi hawana hata zeibaki ya uso, wanaweza kumkemea hata kumfiolea mwalimu mbele ya mwanafunzi, lawama tupu, ndivyo anavyosema yule. Alafu kuna mwingine anasemaje hapa? Anasema wanafunzi hawa hawana chembe cha hisia, hawajali wazazi wanaobeba mizigo mizito. Hivi majuzi nilisikia wengine wakishurutisha mwalimu mkuu awe akiwachinjia fahali kila Jumamosi, la sivyo atakiona cha mtema kuni. Akidai hakuna fedha, wanamweleza itisha wazazi, kwa sababu siku atakapotoka shuleni hawatapata fursa ya kuwala wazazi wao. Maajabu. Anaitwa Al Ustadh.
Wa.
Asante. Alafu kuna mwalimu Namunwa anasema kwamba ni bayana kuwa kuna funza anayekula jamii yetu pasipo sisi wenyewe kung'amua. Kuna swala nyeti la maadili yaliyozikwa katika lindi la kutotanabahi. Athari ndo hizo basi. Moi alisema siasa mbaya, maisha mabaya.
Maisha mbaya. Naam.
Alafu kuna huyo anasema kuna mwingine hapa anachangia anasemaje? MC Linus naona anachangia taarifa tofauti. Hii taarifa sijaithibitisha, hii ya Muhoho. Eti kuna hii shule yaitwa Muhoho, wanafunzi waliamua kwenda nyumbani kwa amani. Wakamwambia mwalimu mkuu kwamba badala ya tuteketeze, sisi tumejichukulia wenyewe mapumziko na tunakwenda nyumbani. Na wakamwambia mwalimu mkuu kwamba tutakutumia rafa, tutataka kurejea lini?
Sasa ndo kizazi cha kisasa leo. Kweli.
Ndio yale yale wamesema kama si sasa basi sasa hivi.
Makubwa haya, madogo yana nafuu. Ni sasa hivi.
Alafu mwingine anasemaje? Anasema kizazi hiki hakieleweki, wataitisha hata tenders za serikali wafanye biashara. Ndio hawa wanafunzi eti.
Huyu anaitwa Alustadh, nilikuwa nishasoma rafa yake. Alafu mwingine anachangia anasema kazi bila michezo ina athari. Ndivyo anavyosema yule. Mwingine naona ananiita huko, eti njoo uone shule yako. Hao wanafunzi wa Kakamega mmeniharibia jina kweli katika mitandao ya kijamii. Sipumui, si WhatsApp, si Twitter, si Facebook na kadhalika. Tumalizeje mazungumzo haya? Labda mwalimu kaka Wabwile, kwa ufupi tu, swala la kiboko hujachangia.
Naam.
Umechangia? Hujachangia swala hilo.
Bado mwanzo swala la kiboko ningependa kusema hivi.
Kiboko kirejeshwe shuleni?
Mwanzo tukiweza kupuzilia mbali swala la kiboko, tutakuwa tunajidanganya wenyewe, kwa sababu iwapo sisi ni waumini na tunazingatia maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu yaitwayo Biblia, ya kiboko ni kitu ambacho ni cha muhimu katika kunyosha maadili haswa miongoni mwa vijana. Kwa hivyo swala ni hiki kiboko kinafaa kitumike kwa namna gani? Kwa sababu ukipiga kwa hasira, ukipiga kwa kuua, ukipiga kwa chuki, kinyongo, basi wewe huwa si mtu mwenye kumnyosha kijana. Na vile vile hili swala la kiboko natumai ya kwamba labda idara fulani tu ambayo ipo nje ya shule iweze kuteuliwa ili iweze kushughulikia wanafunzi ambao ni watovu wa nidhamu. Kwa sababu huwezi ukasema kwamba tuondoe viboko ili hali ukipotoka kimaadili ulimwengu unakusubiri. Utakapokuwa jela utasema basi tutoe jela, kwa sababu jela pia vile vile kuna magumu pale yanakusubiri. Wakati ambapo labda utakuwa kule nje, labda umevunja sheria za barabarani ama labda umevunja sheria za curfew, alafu umepatikana ulivyopatikana. Sasa usipopigwa ama asiyefunzwa na mamaye ufunzwa na ulimwengu. Yaani usipopigwa na huu mwingine basi utakupiga. Kwa hivyo hatusemi ya kwamba viboko virejeshwe tu, lakini kiboko pamoja na ushauri na saha viweze kutia kazi. Kwa sababu kuna wanafunzi wengine tu ambao ni watukutu. Kusema la kweli, sisi kama walimu tukizungumza mara nyingi huwa hatusikilizwi. Kwa sababu tume ya kuajiri walimu nchini pamoja na taasisi nyingine zimetumia rasilimali zote kutetea huu upande mwingine, lakini walimu sisi kidogo sisi tunatetewa na Mwenyezi Mungu, lakini hilo halina tatizo hilo. Lakini la msingi ni kwamba kusema la kweli, walimu wamekuwa watukutu mpaka wanatishia hata kupigana na wanafunzi, na wanafunzi wamekuwa watukutu mpaka wanatishia kupigana na walimu wao.
No.
Yaani mwanafunzi anakujibu kana kwamba yani unashindwa, huyu jamaa kwani alikuja kufanya kampeni ama kupingana na walimu ama alikuja kufanya nini? Kwa hivyo tunasema kwamba kiwango cha utukutu katika kiwango fulani kimefikia kwamba lazima kiboko, swala la kiboko litafakariwe.
Aha.
Naam.
Mwisho kwa ufupi, kwa dakika moja, haya mambo mwisho wa siku huwaathiri wa hao wanafunzi wanaoyafanya.
Naam.
Wajua si wote, labda wawili watatu ambao wanapatikana kuwa na hatia, pana athari zake mbovu. Zizungumzie kidogo mwalimu.
Wanasema ukipanda pantosha utavuna pankwisha. Sasa kile unachopanda siku zote ndicho utakachovuna, kwa sababu unaweza ukawa mwanafunzi bora na ukapotoka kimaadili.
Naam.
Hilo huenda lisikuzuie kupita mtihani wako, utapita. Lakini kumbuka kuna hukumu ambayo huja hapo mbele, kwa sababu kuna mwanafunzi mmoja ambaye yeye alifanya vizuri sana shuleni na alikuwa mtukutu, lakini ajabu akaenda akasomea uzamili, akasomea uzamifu, lakini sasa hivi tunapozungumza anatafuta kazi, bado anatafuta kazi milele. Sasa huwezi kujua laana iko wapi. Na kwa hivyo siku zote tu ni mwalimu ni kama mzazi wako na ni kama Mungu wako wa pili. Kwa hivyo unapokuwa unapotoka kimaadili, wajua siku zote kuna msemo ambao unasema kwamba wazazi, sisi ambao ni wazazi kama mimi, nasema kwamba wakati ambapo tulikuwa watoto tulidhani kwamba wazazi wetu ni wanatukosea, hawatuelewi. Yaani wao kwamba hawatuelewi. Lakini pindi tulipokuwa wazazi, tulipokuja tumekuja kugundua kwamba kumbe wazazi wetu ndio walikuwa wanaona mbele zaidi. Kwamba unapokuwa mtoto wakati mwingine unadhani kwamba mzazi wako ndiye kizuizi ama kizuizi chako, kisiki. Lakini unapokuwa mzazi sasa, kwa hivyo siku moja nyinyi mtakuwa wazazi na mtakuja kujionea tu yale ambayo mnawafanyia wazazi wenu. Kwa hivyo ni swala ambalo mnafaa kujirudi sana kwa nafasi fulani.
Umetoa mfano mmoja ukanikumbusha, kuna jamaa mmoja akasema wakati fulani kwamba alipokuwa mtoto alikuwa anamuona mjomba wake anatoka Nairobi anakuja pale nyumbani, akimuomba shilingi 50 mjomba anamwambia hana. Sasa huyu mtoto anaona mjomba wake mchoyo kweli. Sasa anasema siku hizi amekuwa mtu mzima, Yeye ndiye amegeuka yule mjomba. Haya basi tumalize mazungumzo haya. Mwanafunzi Kea, wito wako ni upi tukimaliza mazungumzo haya kwa wanafunzi wenzako ambao labda wanatazama wako kule nyumbani?
Naam, asante sana. Wito wangu kwa wanafunzi, mimi mwenyewe ni mwanafunzi na natumai ya kwamba nikizungumza na wanafunzi kweli wataweza kunisikiza. Siku zote kuna njia mbadala za kuhakikisha kwamba tunawasiliana na kuweza kupatana kwa uzuri zaidi. Tusitumie njia mbovu zinazoleta hasara, zinazoleta chuki. Haina haja kama mwanafunzi kujenga chuki baina ya mwalimu wako na wewe mwenyewe. Unapata kwamba unapojenga chuki ya shughuli za masomo baina yako na mwalimu hazitaweza kuwa nzuri. Na siku zote nasema ya kwamba tenda uyatendayo leo, lakini ujue kesho yaja. Kuna mambo mengine unayoyatenda na siku moja unapotenda jambo, unapotekeleza jambo kama kuchoma bweni, siku moja yawezekana ukawa kiongozi mahali fulani, au yawezekana ukajihusisha na idara mbalimbali, na utataka kuongoza watu au kusikiliza watu, na itakuwa ni swala gumu zaidi kwamba uelewane na watu. Kwa sababu gani? Wewe umekuwa katika ujana wako au katika maisha yako ya masomo, umekuwa ni mwanafunzi wa kuleta hasara, mwanafunzi wa kusababisha fujo shuleni, ya kusababisha wenzako kufanya mambo maovu, mambo kama yale. Kwa hivyo tenda uyatendayo leo na tenda mambo kwa wengine jinsi wewe mwenyewe utakavyotaka yatendewe kwako. Swala lingine ambalo utaniruhusu Bwana Dalmus nilizungumzie.
Kwa sekunde 30 ya.
Kwa niaba ya shule ya Bungoma, nazungumza na wananchi kwa jumla. Shule ya Bungoma ni shule ambayo wengi wetu ama wengi wenu kule nje mmeitizama kwa mtazamo kwamba ni shule inayoshuhudia mikasa mbalimbali kwa labda mara nyingi, na leo hii nakuja kuwatangazia kwamba shule ya Bungoma ipo kwenye mabadiliko na kuna mkengeuko mkubwa, na ni mambo ambayo tunashughulikia kama shule. Viranja pale shuleni tunashirikiana pamoja na mwalimu wetu mkuu, na nataka kuahidi ya kwamba shule ya Bungoma ni shule ambayo inabadilika, na ni kweli imebadilika. Hatutaweza kuona mikasa ambayo imekuwepo hapo awali.
Aha. Shwari. Huyu bingwa anaweza kawa afisa mzuri wa uhusiano mwema bwana.
Naam.
Mwalimu Wabwire, kwa dakika moja tukihitimisha.
Naam, katika tanadhari ya wiki ni kwamba tandavu ya korona imetutia shimoni, na siku zote usichimbe shimo ukiwa shimoni. Ukichimba shimo ukiwa shimoni utazama. Bora kujenga viambaza vitakavyokusaidia kuambaambaa hadi kujitoa kwenye shimo lile. Niite Ustadh Bakora ya Baba aka Lukuki Lukuki asiye na chuki aka kijana mtamu mtamu sana, mtamu mtamu zaidi ya mwafuu wa mti mkunguma.
Mtazamaji, asante haya, mwalimu Wabwire wachana nayo. Shukrani kwa nasi kutoka mwanzo hadi sasa. Nashukuru wana Iran Mugaisi, kazi safi ya uelekezi upande ule wa pili. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi cha leo, tutakutakia wakati mwema. Usisahau kuwa nami baadaye saa 2 usiku taarifa za West TV jioni na vile vile kipindi cha Ngware. Hii leo katika Ngware na mbunge wa Kimilili Didmus Wekesa Barasa tukizungumzia masuala mbalimbali. Nipate Twitter @Dalmundo, Facebook ukurasa Dalmundo, Instagram Sakali Dalmus, na kama kawaida YouTube Dalmus Sakali. Tutafute Facebook West TV, West TV Kenya, YouTube upande ule wa Twitter @WestTV_Kenya, Instagram info.westtv. Asanteni mabingwa na watakia wakati mwema. Shukrani mtazamaji, kwa heri kwa leo.